Lakini tunafanyaga tafiti kwa lengo la kushauri serikali, lakini tunakagua miradi ya maendeleo ili hela iliyowekezwa iweze kufikia lengo ambalo serikali imeweka. Lakini tunapambana kwa kutumia sheria namba 11 ya mwaka 2007 ambayo kuna makosa 24, mojawapo ni hongo, matumizi mabaya ya madaraka, kula njama, ubadhirifu, kusaidia kutenda uovu. Ndugu zangu, nimefika hapa niwaambie pia Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuingia madarakani alituagiza TAKUKURU tujitahidi kuzuia zaidi rushwa kuliko kupambana. Yaani tuhakikishe kabla rushwa haijatokea sisi tumeshazuia. Kama ni mradi wa maendeleo, kuna mianya mianya ya rushwa tuufuatilie, tuzibe. Tusubiri mtu amekula hela tuanze kukimbizana naye, hapana. Kwa hiyo kutokana na hilo pia TAKUKURU tumekuja na programu ambayo inaitwa TAKUKURU Rafiki, ambayo itashirikisha wadau mbalimbali, makundi mbalimbali kuanzia kwenye ngazi za kata. Kuna changamoto ambayo tunaona kwamba inapelekea tatizo la rushwa, tutakaa tutajadiliana namna gani tunaweza kutatua. Kama hapa kuna kero ambazo mlikuwa mnamuuliza mbunge, kama tungekuwa tumeshapita hapa, tungekuwa tumeshakaa na kuziondoa, kwa sababu kuna vitu vingine havihitaji mbunge, havihitaji mkuu wa wilaya, ni sisi ngazi ya kijiji. Kwa mfano suala la ardhi, ishu ya malisho ni ya kwetu sisi. Hata mkuu wa wilaya, hata mbunge akija hapa, sana sana labda ni kuwasaidia tu wataalamu, lakini ardhi ya kijiji kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 99 ni mali ya kijiji, na mkutano mkuu wa kijiji ndio una maamuzi yote kuhusiana na ardhi ya kijiji. Kwa hiyo kiongozi anapotoka nje, mnamwambia mnaomba malisho, hawezi akaja nayo. Ardhi ndio nyie mnayo. Lakini shida kubwa pia ni kwamba hamshiriki kwenye mikutano. Leo mmesikia mkutano wa mbunge, mmekuja wengi, lakini siku nyingine mtendaji na mwenyekiti wakiita mkutano mje, ili mje muongee haya mambo. Sawa ndugu zangu, Ndorogoni oi. Kwa hiyo hii TAKUKURU Rafiki nitawapa vipeperushi hapa. Tutakuja kwenye ngazi ya kata, lakini tutapata wananchi makundi mbalimbali, wakulima, wafugaji, bodaboda, wote hao tutaongea nao, si ndio? Tutaongea nao na watatoa kero zao, na wote kwa pamoja tutashirikiana kuzitatua kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa na taifa kwa ujumla. Ndorokoni oye! Kwa hiyo niseme tu kwamba jamani, ofisi yenu ya TAKUKURU ipo, na niwaambie tu tunalipwa mshahara kwa ajili yenu nyie, si ndio? Kwa hiyo kama mnaona kuna changamoto zote zinazohusiana na rushwa, msikae tu kulalamika au msubiri mbunge, msubiri rais, msubiri sijui waziri aje ndio mje mlalamike. Hapana. Bahati nzuri hapa kuna watu walishakuja kulalamika ofisini na swala lao likashughulikia limeisha. Nimekutana nao hapa, wanasema wanashukuru ndio ambavyo lifanyaje lilishughulikiwa likaisha kabisa. Kwa hiyo na nyie ofisi yenu iko pale mtaa Bomani, mnaweza kufika muda wowote. Lakini pia kuna namba ya bure ambayo serikali inalipia 113, unaweza ukapiga. Unaweza kusema uwezi kufika Kibaha, piga 113, taarifa itaenda makao makuu, lakini huku Kiteto tutawasilishiwa, tutakutafuta, tutakuja mpaka huku. Tunaelewana jamani? Ndorokoni oye! Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu.